Suala huyu ameuliza, je, yafaa Muislamu kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu ana viungo lakini viungo vyake si kama vya binadamu? Ana viungo, yani ana mikono lakini si kama mikono ya binadamu, ana miguu si kama miguu ya binadamu, ana mato si kama mato ya binadamu. Sikiliza ndugu yangu, itakupekea si kama ya binadamu, kama ya nani? Natija itakao kukupelekea Mungu anao mikono lakini si kama mikono yetu. Suala itakuya basi si kama yetu ya nani? Babun utakuwa kwenda uovu. Maanake sisi binadamu huiona afadhali mtu mfananisha binadamu kama mfananisha na nani? Lakini lile yonda nalo huona afadhali ufanane na yonda kama kufanana na binadamu. Ile yonda kwa wewe ukimwona yeye si uteka, na ule yonda akikuona wewe angalia angalia, yeye uko na wengi kesho. Mimi muona yeye nani? Angalia angalia, tangine anaweza ukamtukana mwenzani wako, mwangalia ufanana na yonda, na wao kule kule angalia angalia, ufanana na wale wako. Sasa kule ile kupekea wewe, cha msingi ni nini? Kusema Mwenyezi Mungu ana. Lakini wewe nena Mwenyezi Mungu ana nini? Ana kile akijuacho yeye, mikono miguu anacho yeye. Na ndio kaona wanazuoni wakituambia yadullahi, hawasemi mikono, wasema nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu itumia nguvu nini? Mikono. Na Kiarabu hutumika sana lugha namna hii, utasikia serikali imetuma kuna, pale ndani kuna mkono wa nani? Ni upi wa mkono wa serikali? Wa Raila, wa Ruto, wa Matiang'i, wa nani? Yani maana mkono wa serikali ni nguvu yake. Tuko serikali imetuma mato pale, kuna mato ya serikali pale. Ha, mato ya serikali ni yapi? Manake wamewatuma ma intelligence wao. Sasa nguvu ya Mwenyezi Mungu, mato ya Mwenyezi Mungu, yani ni ule uangalizi wa kile kitu. Lakini ukiweza kusema Mwenyezi Mungu ana mikono lakini si kama binadamu, itakubidia itoe natija kama ya nani? Ana mato kama ya nani? Ana pua kama ya nani? Ona natija lazima itazalisha suala ambalo lile suala litakalozalisha ndio litakuwa ni baya. Wewe utabaki utasema ya sawa ni kuitakidi vipi? Yeye uko kwa namna alivyojisifu yeye vile alivyo, ajijua yeye yuko vipi, yeye ajijua yeye yuko vipi, kwa vile ambavyo kwamba yeye astahiki huko, mimi naitakidi huko vile anavyo yeye stahiki kuwa huko. Naam.